Heavy J Baba, umebadilisha mienendo ama?
Huyu kijana huyu nani? Huyu Chris the Best. Sijui kipindi yako ya kukatiana imefungwa. Manake naona kabisa reasoning yako ni kama ile ya kukatiana kabisa. Hapa asubuhi Chris, kama au kwa umeambiwa tuna deal na vitu mzito sana.
Okay.
Hii tuna deal na mambo mzito sana. Ushuru sio mambo ya kukatiana kabisa. Na nataka ufungue macho yako kabisa kijana.
Okay.
I really need you to think about your life.
Okay.
Nataka ukae chini ufikirie sana juu ya maisha yako.
Tumefika hapo.
Usahau kabisa hii mambo ambayo umekuja kufanya hapa asubuhi.
Hey.
Na labda utakuwa unatoka nje wakati hali ilivyo ikifika unaingia upatiane ushauri wako, lakini mambo ya kivumbi yenye tuna discuss mambo na ushuru, na unakaa hapa unapanua mdomo yako na kuanza kusema jinsi uko tayari kukatwa kwa ajili.
Yes, I'm ready. Niko tayari.
Hebu niambie kitu kimoja kinachokufurahisha kuhusu hii serikali.
Ya Kenya.
Serikali ambayo rais mwenyewe hatajui ni kwa nini watu hawana pesa.
Nianze kutajia SGR. Hivi sasa hata phase 2 imeanza tayari.
Ngoja, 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 ngoja.
Okay.
Hapo tu kwa SGR.
Yes.
Unajua ni pesa ngapi nchi inakatwa kulipa SGR? Na ni kwamba hata hii SGR ikimbie miaka 100 hatutakuwa tumemalizana na hii deni, mahesabu zikipigwa. Hiyo SGR imefanya kila siku wafanyibiashara wadogo wadogo Mombasa wanaandamana kila siku. Wewe ni kijana umezaliwa Mombasa, wanaandamana kila siku. Mombasa is like a ghost town. Na ile kidogo yenye wamebaki nao tena waanze kukatwa ushuru
Ni 3% Jalas. Why are you making it such a Kuna, I think una influence watu vibaya guys. Kuna Jalas, hebu toa huyo mtu kwa studio kabisa, kipindi yake kati ya
kabisa kabisa.
Aya.